Mara ya mwisho kwenda bafu na mzee ilikuwa mwaka gani nyinyi wawili? When was the last?
Bafu tena.
Eh, mkiwa wawili. Si unajua pale watu wakianzana mapenzi inakuanga mingi, kuja nisugue mgongo, kuja nisugue miguu.
Hiyo ilikuwa 2016 na si hapa Nairobi.
No. Ehe.
Tukiwa home, tukiwa ushago, tunaendanga kuogelea mtoni.
Mkiwa home. Mhm. Mambo. Uko fiti? Na nakujua.
Ha?
Nishai kuona ama mtu mnafanana?
Sijui.
Ah, leo nawabaia.
Ha?
Unatengeneza nini leo?
Nataka kupika uji.
Oh, hii ni unga ya uji.
Eh.
Oh, hadi njugu karanga ziko.
Eh.
Eh, uji ya mzee ama ya mtoto?
Ya mtoto.
Eh, mtoto si mkubwa sana.
Ah, si sana.
Oh. Na mzee pia anakunywa hapa ndo ongeze power, si ndio?
Nataka mzee.
Eh.
Mzee, nikitaka mzee akunywe kuna chenye nitaongeza.
Lazima aongezewe. Eh.
Juu yeye ni mzee.
Sasa mzee yake anaongezewanga nini?
Haezi kunywa kama mtoto.
Mzee ni mzee.
Yeye ni mzee.
Sasa mzee anaongezewanga nini? Ndo power ikuwe mzuri.
Ndio power ikuwe mzuri.
Mhm.
Nikitaka nitamwekea dengu ile ya kamande.
Ye kamande. Ye inaongezanga power.
Si ndio?
Kamande?
Eh.
Na inapika uji bado?
Sana.
Ah, wewe ni mkabila?
Si ni Mkisii?
Wewe. Sasa una bonda bonda pole pole upeleke kwa kisiagi.
Miogo na ponda, changanyishe pale, alafu nipeleke kwa kisiagi.
Mhm. Mhm. Kwa kisiagi. Hii iko huku kando hii ni nini iko hapa? Ya black.
Hiyo ni wimbi. Ile wimbi yenye yaani niliiweka, kuna venye tunaita, unaloweka, inakuwa black hivyo.
Eh. Mm. Mm.
Usiipike ikiwa venye inakuanga.
Ikitoka kwa shamba unaiweka kwanza inakaa kaa.
Eh. Sasa naiweka kwanza inakaakaa, inaleta hiyo rangi, ndio itoe uji mzuri.
Mm. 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 So hao mabibi wenye wako na wanawake wenye wanakaanga wana complain, mara sijui mzee wangu ako na hii, mara sijui mzee wangu hakuji vizuri, mara kamoja tunalala hata nikuzangi, lazima sijui nimshike wapi ndo asimamishe. Unaweza waambia aje?
Mzee ni mapishi bwana.
Ehe, mzee ni mapishi.
Eh. Na amani. Umupikie vizuri, umupe amani.
Ehe. Ehe.
Hizo mbili tu zinatosha.
Pika vizuri, mpatie amani.
Umpatie amani.
Eh, kwa hii amani unasema
Yaani namaanisha hivi, usimshautie shautie.
eh. Mhm.
Kwa nyumba ndio kuna kukosana.
Yeah.
Lakini si ati kisirani ya usiku unaileta mpaka atoke kazini tena.
Mm. Mm. Saa zote.
Uwe mwepesi wa kusamea na kumwelewa pia.
Mm. Kuna siku hizi nimesikia complain mingi mingi, kuna hao mabibi wananyima wazee
Mm. Mm.
shamba.
Mm.
Hiyo kitu unaweza iongelea aje kweli?
Mi kwa upande wangu naweza sema mzee unaweza nyimwa ikiwa una behave vibaya.
Mhm.
Sasa ikiwa haunijali, haujui kama niko.
Ehe. Ehe.
Sasa pande ingine unaweza juaje niko? Haukumbuki kama niko, tukifika kwa bed unakumbuka niko?
Eh, eh. Ehe.
Hapo ukinyimwa ni sawa.
Ai, lakini si tulioana. Inaweza kuwa hata hiyo kukumbuka sina.
Ati kukumbuka huna?
Unaweza kuwa sina pesa ya kukumbuka ama unakukumbuka unasema unaongelea mambo na simu kupiga.
Eh.
Ehe.
Unajua, unaona nini?
Mm.
Unajua ndoa si pesa.
Mm.
Kitu ya kwanza, ndoa si pesa.
Ndoa si pesa. Eh.
Ndoa ni maelewano.
Mhm.
Unajua, sisi ni watu wawili tofauti ambao tulipatana, yaani mmoja akatoka kwao na mimi nikatoka kwetu, tukapatana na mume wangu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo ina maana tulielewana ndio tuoane.
Mm. Mm.
Unajua kwa ndoa hakuna kuoa, ni kuoana.
Ni kuoana.
Eh.
Tumeoana.
Sasa wakati tuliweka makubaliano ya kwamba tutaoana, inabidi kila mtu aelewe mwenzake.
Mm. Mm.
Haya, kitu ya kwanza ukinielewa nikuelewe, hapo pesa haina kazi kwa familia.
Mm. Mm.
Kikubwa ni upendo na kuelewana, kuelewa mwenzako.
Mm. Na kuelewana. Mm.
Najua kuna venye mnaweza kosana, lakini huwezi chukulia hizo vitu ziwe vitu serious sana.
Mm. Si ya kukasirisha.
Sijui kukosana kuko, juu si mtu mmezaliwa na yeye, unatakaje muelewane 100%?
Mm. Mm. Sure.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa hivyo kikubwa ni kuelewana tu.
Mm.
Nikuelewe, unielewe.
Mm. Mm.
Haya.
Mm.
Unienzi, ujue niko. Ukijua niko, hata mimi nitakujua uko.
Mhm. Mm.
Si unaona kama saa hii nagonga gonga hivi nipikie mzee wangu uji.
Nije. Mhm.
Sababu anajua niko.
Eh, anakukumbukanga.
Hata kama si lazima ningojee simu yake, lakini anajua niko.
Eh. Mm.
Jioni akikuja akuje na miwa.
Mm.
Si anajua ameacha mke kwa nyumba.
Yeah.
Akinipea miwa nikule na mimi nimpatie uji akunywe.
Eh.
Aoge, apumzike na mimi niendelee na kazi yangu ya kibanda.
Eh. Mara ya mwisho kwenda bafu na mzee ilikuwa mwaka ngapi? Mwaka gani nyinyi wawili? When was the last?
Bafu tena.
Eh, mkiwa wawili. Unajua pale watu wakianzana mapenzi inakuanga mingi, kuja nisugue mgongo, kuja nisugue miguu.
Hiyo ilikuwa 2016. Na si hapa Nairobi.
No. Ehe.
Tukiwa home, tukiwa ushago, tunaendanga kuogelea mtoni.
Mkiwa home. Mhm. Mnaenda yenyu mnaendanga mtoni.
Si ya bafu hiyo.
Ehe.
Ya bafu unajua nyumbani wazazi wako.
Ehe.
Alafu si unaelewa bafu za Nairobi tena ndio hizo, maybe hazitoshei watu wawili.
Aha. Ehe.
Sasa tukiwa nyumbani, tunaendanga mtoni.
Mm. Mtoni. Mnaenda mnatoa nguo kabisa?
Na kwani?
Ai, na kwani hiyo mto ina watu wengine?
Iko, lakini mito zingine za Kisii, hizo mito zinakuanga kubwa sana.
Ehe. Mm.
Alafu inaeza fika mahali imepiga kona, miti zikapandwa, mawe zikamea.
Mm. Mm. Mhm. Mm. So huko hiyo eh
Hapo, hapo sasa mkiingia kuoga, si mnaacha nguo zikae juu kidogo.
eh eh
Sasa mtu mwenye anakuja anaona hizi kuna nguo pale, inamaanisha kuna mtu anaoga, kuna mtu anaoga.
mm. Na watu. Eh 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 eh
Hawezi akakuja, hawezi. Hadi mumalize, mtoke mwingine aingie tena.
eh. Wow, wow. Kwa hivyo nyinyi mnaendanga kuoga tu mtoni mkiwa wawili.
Sisi ni wa mtoni bwana.
Eh, adventure adventure. Hizi bafu za Nairobi umesema kidogo ni ndogo.
Hiyo hapana.
Eh.
Hiyo hata ukijiegesha kwa ukuta si utashikwa na mashiringi bwana. Hiyo ni bafu tena.
Unasema unashikwa na mashilingi?
Hiyo si bafu.
Ehe.
Hapana. Hiyo hapana.
Eh. Eh. Na masaji ulipiga masaji mara ya mwisho mlipigana masaji? Unaona mzee ametoka kwa job amechoka. Anataka wakanda kando ashike shikwe kichwa asikie fiti alale. Eh?
Kuna vitu zingine mtu anajifanyianga.
Ai.
Sasa kama hiyo, sasa mimi naanzia wapi?
Ehe. Sina unaweka tu mafuta ile ile oil.
Blessy enda shule. Blessy patikana shule. Blessy enda shule.
Maana unasikiza nini uende shule wewe? Kura kabisa. Wewe piga nguruwe itakula wewe. Sho sho sho.
Itakula ile itakanyaga.
So umesema masaji mtu ajifanyie?
Mambo ingine inahusu mtu mwenyewe bwana.
Eh. Eh. Watu siku hizi wako na mpango za kando wengi sana, wanaume na pia wanawake. Kama mtu uko kwa familia, kama mke umeolewa, unaona hiyo kitu ni kitu mzuri watu wanafanya siku hizi?
Kwa upande wangu naweza kemea nikisema si poa.
Mm.
Si vizuri kwa sababu watu kama watu wa familia, si ni mimi na wewe for example.
Mm. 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 Mm.
Naweza taka sana kujua unatakanga nini.
Mm.
Ndio utosheke kama mwanaume.
Mm.
Naweza taka sana kukuelewa umetosheka hujatosheka.
Mm.
Aya, naweza taka sana ikiwa majibu yangu ndio yanakuanga mabaya yanakufanya uende nje, nibadilike.
Mm. Mm. Mm.
Nisikujibu vibaya. Unajua wengi wanatoka nimetusiwa, nimechipiwa, sijapikiwa, nimepigwa.
Nimepigwa, sijaletewa. Aha.
Sasa vitu kama hizo mkiwa unaona mkiwa kama watu wawili, inabidi kila mtu asome mwenzake.
Mm. Mm. Mm.
Juu hata hizo mambo na mipango zimekuwa, sasa tuseme kama kijiji, imekuwa ni kama mambo ya kawaida.
Huko kijiji.
Imekuwa ni kama mambo ya kawaida, lakini mimi kwa upande wangu siwezi unga vitu kama hizo mikono.
Mm. Mm.
Kwa sababu hiyo si kitu mzuri. Kama hujaelewa mwenzako, unajua mwanaume ni mwanaume.
Mm. Mhm.
Lazima tu, kuna siku hata si kila wakati mmekasirikiana.
Yeah.
Kuna siku utamuuliza tu, kwani nikifika mahali fulani nakukoseanga, unatakanga aje?
Mhm. Mm.
Ni wapi nilikukosea?
Mm.
Haya, haya, na ukipata amepata mtu nje, mimi kwanza wangu, namwambianga kama umepata mtu nje, make sure amenizidi kila kitu.
Mm. Mm. Ehe. Ako na pesa, ni mrembo kabisa.
Kuna pesa, kuna gari, yaani amenizidi, yaani kila kitu, kila, yaani huyo nikimuona hivi, naridhika, nasema kweli mume wangu kuna kitu aliona hapa.
Yaani hadi wewe mwenyewe unaweza vumilia hapo. Eh.
Na ukweli mimi siko hivyo, unaona?
Eh. Eh. Eh.
Lakini asiwahi nifanyie hivyo na mtu.
Lakini kama ni mtu kariakari anakaa hivi hivi, mnachimbana.
Na mbaya tena zaidi.
Eh.
Kwa sababu ukiona mwanaume wako anakucheat na mtu na kitu hakuna, hiyo ni madharau kwanza.
Mm. Mm. Ukweli.
Hiyo ni madharau.
Eh.
Lakini akikucheat na mtu mwenye anajielewa, anajitambua, namaanisha mtu wa kujitambua aje, ni mtu hata ambayo anaweza mpea kesi ya mimba, huyo mwanamke ashughulike peke yake kulea mtoto wake.
Mm. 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 Mm.
Unaona?
Ama anaweza wachukua walishe nyinyi.
Ama anaweza uchukua walishe nyinyi wote.
Eh.
So, mimi naweza sema kikubwa tu ni maelewano kwa nyumba.
Eh.
Watu waelewane kwa familia, wapunguze mipango ya kando kwa sababu magonjwa yamekuwa mengi.
Eh. Mm. Mengi sana.
Sasa, unajua kama hujapata ugonjwa, huwezi jua ukiambiwa ni vibaya.
Mm.
Lakini ile siku unapata, unaanzanga kuregret.
Unajua.
Sasa ndio unasikianga mbona ulizuia kabla hujafanya nini?
Mhm.
Kabla haijakupata.
Mm.
Sasa mimi kwa upande wangu, ningesema tu wanaume ambao wako na mpango wa kando.
Mm. Mm.
Hata saa hii kuna pesa kweli ya kulisha mwanamke mwingine?
Nimeshangaa.
Hakuna pesa kwa sababu mimi vile niko hivi, sioni chenye mwanaume wa mtu anaweza nifanyia akaniridhisha.
Mm. Yenye bado haijafanywa na mzee.
Hakuna, hakuna.
Na hii economy.
Economy ndio iko juu.
Mm.
Lakini unajua kikubwa na hata tumezoea.
Mm. Mm.
Iko juu lakini tumezoea.
Mm.
Tumezoea. Sasa mambo na mpango hiyo nayo, hapana.
Eh. Mm. Hiyo ni mbaya.
Kwa upande wangu nakataa.
Unaaminia mwanaume akuwe na mpango ama akuwe na bibi wawili wenye wanajulikana ama watatu?
We, afadhali akuwe na hao 20, nijue niko namba 25.
Eh. Ehe.
Kuliko umsikie ako huku, ako huko, ako huko.
Yeah. Yeah.
Hiyo haileti shangwe hata kwa watoto.
Eh.
Heri watoto waambiwe huyu ni mama mdogo na hiyo story iishe.
Naisha wajuange winde.
Yeah, wajue ni yeye. Juu although hawezi mpenda vile wanaweza nipenda, lakini watajua ni yeye.
Mm. Mm. Ako kuna mwanaume mwingine.
Ni yeye ako. Kuliko unajua saa hizi tuseme kuna watu wengine tuseme wewe ulizaa ukiwa na miaka 18 ama 16 hapo.
Mm. Eh. Mm. Mm.
Sasa niambie mtoto wako, wewe ni mwanaume.
Mm.
Mtoto wako kitambo ufike 39, mtoto wako naye amegonga 16 hapo.
Mm. Mm.
Unaona? Sasa niambie ukianza kutembea na mtoto atembee, mkikutana mtaundana kama wazazi ama kama maadui?
Ameanza kuchanuka. Mm. Ni mbaya.
Afadhali mtu aoe wengi,
Mm.
mjue tuko wengi.
Mm.
Na juu saa hii maisha ni magumu. Si kila mtu ni kujitegemea.
Mm. Ni ukweli kila mtu kujitegemea.
Kila mwanamke ajipiganie na yeye mwenyewe huyo mwenye kuleta 20 kwa kitanda akuwe mgumu.
Mm. Ai!
Hivyo tu. Mimi siwezi enda kutafuta mwanaume nje na ako hapo.
Ehe.
Yeye alete 18 na ajue awe sawa.
Kwa kitanda kama ni kulima alime vizuri.
Basi, hiyo sasa.
Wa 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 wa.
Hakuna ingine.
Kwa hivyo ile time mzee wako alipatana na wewe ulimwambia kwa kitanda lazima kwanza ukue gangari.
Huyo sasa mkioana si huyo mtu huwa mnajuana.
Eh. Eh, mnajuana.
Haya, si ukienda sokoni unapima nguo yenye inakutosha ama kiatu.
Mhm. Inakutosha. Ukweli.
Unajua hii haiwezi nianguka na hii haiwezi nibana sana.
Eh. Eh.
Si wewe ndio unajichagulia?
Lazima kwanza upime soko.
Basi, sasa mimi hivyo ndivyo nilifanya.
Ehe. Eh. Kwa hao mavijana watu walikuwa nakutaka, uliona huyu
At the best.
huyu ndo anajua kupalilia vizuri.
Acha hata kupalilia peke yake.
Eh.
Anajua kujali mwanamke, yaani mtu mwenye anajua kujali.
Ehe. Eh.
Hata kitambo nikuwe na yeye, alikuwa amenijali sana.
Mm. Mhm.
Juu alinipata nikiwa polytechnic.
Mhm.
So nikaona huyu ako sawa, mtu anakujulia hali, weekend anajua uko wapi, hata si kimwili.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Si ndio?
Yaani uko wapi, unafanya nini, unaona?
Eh. Mm.
Sasa nikampendea hiyo. Sasa kufika huo upande mwingine, nayo nisidanganye.
Mm. Mm. Ukapata ni tractor.
Nilikagua kwanza. Juu nilikuwa na mwingine, na yeye sasa alikuwa amenipenda sana.
Eh. Sasa ukiwakombea wanaume wawili ulikuwanga na wao, nani alikuwa analima shamba vizuri?
Ah, eh. Huyu mwenye niko naye.
Eh? Akishikilia ameshikilia.
Ya hivyo sasa.
Eh, mayouth wengi sana wanakosana siku hizi zinaitwa modern marriages.
Youth.
Hao mayouth wanakosana, boma wanakosana kosana, unapata mara sijui wasichana wajui kupika, unapata mara kijana ni mzembe sana hataki kujituma kama mwanaume mwingine.
Mm. Mm. Mhm.
Hizo cases umepata pata hizo cases kama mama wa mtaa?
Eh, mingi, mingi, mingi tena sana.
Mhm. Mhm.
Kitu ya kwanza hutu tusichana au kwanza nawakosea wazazi kama mimi sasa.
Mm. Mhm.
Inadepend venye nimelea mtoto wangu. Unaona sahii nimefukuza haka kadogo kaende.
Mm.
Inadepend venye nililea kijana wangu.
Mhm.
Kijana wangu juu tuko Nairobi, sitaki aoshe vyombo.
Mm. Mm.
Juu tuko Nairobi, sitaki afue nguo zake.
Mhm. Mhm.
Unajua hiyo tena ni mafundisho, ako kwa mafunzo.
Mhm. Kweli?
Haya, juu ni kijana, juu ni mvulana, ati sitaki afanye nini, aingie jikoni apike.
Mm. Mm.
Hiyo ndio imeleta ndoa, shida kwa ndoa mingi. Alafu tena wanaoana wakiwa wadogo sana.
Mhm. Wadogo. Unamaanisha kidogo akili haijakomaa.
Hiyo sasa.
Yeah.
Sasa unapata watoto hawajakomaa.
Yes.
Na iwapo watoto hawajakomaa, huyu msichana wangu kama kablessing kangu akajui kupika, kanajua kuoga, kanajua kuvalia fashion zenye zimeingia.
Mm. Mhm. Mhm.
Naona haka kangu hivi, kananiambianga mum sitaki, nataka hii.
Mm. Mm.
Sasa na mimi wangu simlei hivyo.
Mm.
Wangu namlea kama ushago.
Mm.
Ndio unaona napika hii na atakunywa.
Mm.
Sasa unapata mzazi hataki kufundisha mtoto wake.
Mm.
Inabidi kijana akioa anakumbuka bado mamangu yuko.
Mm. Yuko.
Alafu ukiona saizi vijana wadogo, sasa mtu kama mimi na umri wangu, niko na kijana ambaye ameoa.
Mm. Mm. Mm.
Na kijana ambaye nimemlelea Nairobi na sikumfundisha kutafuta.
Mm.
Nilimwambianga daddy ataleta tutakula. Mpaka kijana akaoa akijua ni daddy ndio ataleta.
Mm.
Akijua mami ndio atanifulia, mami ndio atanipikia.
Mm.
Sasa unaona ikifika kwa ndoa inakuwa changamoto.
Mm.
Alafu sasa na wasichana nao ndio hao. Kasichana kamoja ka miaka 15 kako na wanaume sita.
Mm. Eh.
Wanaume sita, na hao wanaume sita wote, mmoja ndio wa miaka 15, wengine ni wa 30 and above. Sasa unaona tumefail. Tumefail kama wazazi.
Mm. Mm.
Tumefail kama wazazi.
Mm.
Tunaona shule zinachomwa, tunafail kama wazazi.
Mm. Mm.
Tusiue watoto.
Kuna vitu nilisoma mahali wanasema mambo na lesbianism iko mingi sana mashule. Wewe kama mzazi, where do you think wazazi wana fail?
Hapo kuna kitu nilijifundishanga, watoto wetu hatujawafundisha maadili.
Mm. Mm. Mm.
Tunawaambianga ukicheza na mvulana atakupea mimba.
Mm.
Haumwambiangi ukicheza na msichana mwingine atakuharibia maisha.
Mm.
Hatumwambiangi hivyo.
Mhm.
Alafu tena kitu ingine imechangia, si watoto wanaendanga tuseme boarding school ya wasichana.
Mm.
Sasa mahali pale mtoto akitoka shuleni direct ni kwa nyumba, akitoka direct ni shule. Haya mafundisho yanapatikana pale shuleni na watoto wengine.
Mm.
Kuna wale ambao wamechanuka wanajua hizi vitu ziko. Kwa hivyo ndio wanafundisha hao wengine wadogo.
Mm. Mm.
Haya sisi kama wazazi tumefail juu tunawaambianga ukicheza na mwanaume utapata mimba. Ukicheza na mwanaume utapata ugonjwa.
Mm.
Hatuambii mtoto ukicheza na mtoto mwenye ako na tabia mbaya atakuambukisha tabia mbaya.
Utaharibika. Mm.
Haya hatujawahi ambia mtoto wa kike ya kwamba huyu ukiwa na mtoto wa kike ukiona anakushikashika hivi, ujue huyu mtu anakutaka kimwili.
Mm. Mm.
Na akikutaka kimwili, jua wewe siku zijazo hauna familia. Sasa tunaacha hizo tabia zinakomaa, zinakomaa. Mtoto sasa akifika university niambie kama utamkataza.
Zinaanza zinamuaffect.
Huwezi ishamuingia kwa akili venye unaona tukiwa wasichana, mwanaume ndio alikuwa anatuingia kwa akili.
Ishamuingia. Kweli? Mm.
Sasa hao wakishikana mvulana kwa mvulana ni hivyo kwisha.
Mm.
Na hao watu sijui kama umewahi ona mmoja, mimi nimewahi shuhudia.
Mhm.
Yaani ukimuongelesha umwambie hivi ni vibaya, huyu msichana mtakosana.
Wa?
Haya, mimi mwenyewe hii kitu imewahi nipata.
Mm.
Nikapeleka wana youth mahali fulani.
Mm.
Sasa nikawa mimi ni mama yao, nikaambiwa nilale na wasichana.
Mm.
Sasa nilipolala na wasichana wengine, nikapata kasichana tu kadogo. Kananiambia ati mama, hebu nishike hivi usikie kama niko na mimba. Nikamwambia mimi kwa kukuangalia kwangu hauna mimba.
Mhm.
Uko sawa.
Mm.
Aya, sasa huyu msichana kukaa na yeye, siku ya kwanza, siku ya pili nikagundua kitu.
Mm.
Ndio nikamuuliza kwa kwenu mnaishi na nani? Na dada zangu.
Mm.
Wameolewa? Ati hapana. Wako na maboyfriends? Ati hapana. Ndio nikamwambia kuanzia sasa hivi unafaa kuishi kama Mkristo.
Mm.
Utoke kwa familia ya dada zenu. Juu naona kuna tabia ambayo wanakufundisha ambayo sio.
Mm.
Sasa hizi vitu zinaanzianga shule, hata day school, wacha boarding school.
Mm.
Hata day school, juu mtoto alikuwa mtoto wa day school.
Mm.
Mwenye anataka nimfanye nini?
Mm.
Nimshike kama ako na mimba na hana.
Mm.
Sasa hizi vitu, kitu ya kwanza naweza sema wazazi tumefeli.
Mm.
Wazazi tumefeli, tumepea watoto freedom sana ya simu, freedom sana ya kuwatch.
Mm. Mm.
Haya, unajua kama kitambo nikipata mtoto wako na makosa, nilikuwa na muadhibu vibaya sana.
Mm.
Saa hii nikijaribu kuambia mzazi wa mtu, mtoto wako simuoni vizuri, atakwambia unamalizia post.
Mm. Eh?
Unamalizia post. Na hiyo story inaisha.
Inaisha hivyo.
Sasa unafungwa, si unalipa, umealipia mtoto wangu jina.
Na unapotea. Mm.
Alafu inaenda enda hivyo, unapata kumefanya nini? Kumetulia, mambo imeisha hivyo, mtoto amekuwa lesbian na hiyo story imefanya nini?
Mm. Mm. Imeisha hivyo.
Na ndio unaona siku hizi wasichana wengi hawana watoto kama kitambo.
Mm. Mm.
Kitambo ulikuwa ukicheza mtoto, ugonjwa. Saa hii hata huyo mtoto humuoni. Sasa dunia ni hivyo imefika, lakini inabidi kama wazazi tufanye nini?
Ni mbaya sana. Mm. Mm.
Tujitume.
Watoto wa kike hiyo last term walichoma shule sana. Kama mzazi mwenye uko na mtoto mwenye ni suspect amepelekwa kotini, unaweza mhurumia achiliwe ama unaweza taka koti ifanye nini?
Mimi wacha nikuambie, nimeokoka na sinanga kia ya reverse.
Mm.
Wangu akichoma, akae huko.
Mm.
Kesho atakuja kunichoma ama atakuja kunipiga kama babake hayuko.
Mm. Mm.
Juu unaiona mtoto msichana akijua kushika kiberiti, hata kwa nyumba atawasha na aniue.
Mm. Mm.
Huyo mimi naacha huko. Mimi sinanga huruma.
Huwezi mhurumia.
Hapana.
Any advice?
Sasa namleta wapi?
Mm.
Akuje kuniulia wengine.
Mm.
Namleta wapi? Au ameua, imagine ni watoto wa watu.
Akae huko. Mm. Mm.
Kama hii ya nini ya utumishi iliniuma.
Yeah.
Imagine hao ni watoto wa watu.
Mm.
Ameua anakuja kwangu. Sasa aje?
Akae huko.
Ai. Akae huko.
Huyo ni murderer. Huyo si mtu mzuri.
Akae huko. Huyo ni muuaji.
Any advice kwa watoto wetu kama mzazi?
Watoto wetu.
Mm.
Ningesema watoto wetu wawe wapole na wawe watoto wa kusikiza mzazi anachosema.
Mm.
Kwa sababu mzazi akikwambia kitu, si eti amekuonea.
Mm.
Ameona kuna kitu ambacho unaenda kukifanya ambacho si kipoa.
Mm.
Anaona kuna tabia ambayo uko nayo si nzuri.
Mm.
Kwa hivyo akikuongelesha si ati anakuchukia, anakupenda ndio sababu anataka urekebishe.
Mm. Mm.
Kwa hivyo kuongea kwetu kama wazazi, tunawaongelesha, warekebishe, wawe watoto wazuri. Kwa hivyo watoto wote mahali ambapo wapo, naweza sema ya kwamba wajaribu kusikiza wazazi wao.
Mm. Mm.
Alafu ile shida ambayo mtu uko nayo, ni heri ujieleze.
Mm. Share.
Ni heri ujieleze. Unaweza pata labda kuna mahali mwalimu hakupepi vizuri au mimi sikupepi vizuri, tafuta mtu mwingine mwelezee, mwambie mama ananipepa hivi ama baba, ama mwalimu hanipepi vizuri, au kuna venye najisikia. Unajua kuna mapepo pia.
Mm.
Elezea tu mwenzako, mwambie mimi naona siko sawa, na usielezee mwanafunzi mwenzako, elezea mtu mzima.
Advice kwa your fellow parents as a parent pia.
Kwa wazazi naweza waambia ya kwamba wajaribu kusikiza watoto.
Mm.
Kila mtoto anamwambia amsikize na afuatilie kila ambacho mtoto amemwambia. Tusiwe wepesi kwa kukemea watoto.
Mm.
Mtoto akisema kitu jaribu kufuatilia na usimuonyeshe unafuatilia. Wewe si amekuambia kama mzazi.
Mm.
Fuatilia polepole, pata jibu kama mzazi, utasaidia mtoto wako.
Kama mzazi. Thank you.
Alafu sasa kwa wazazi wale ambao ni wakali tuseme kama mimi.
Mm.
Mimi ni mkali lakini kwa watoto wangu najua kuongea.
Mm.
Nawakalisha nawaambia dunia mahali inatoka na mahali inaenda.
Mm.
Vile nilizaliwa sivyo mmezaliwa.
Mm.
Nilizaliwa kwa nyumba, mmezaliwa hospitalini.
Mm.
Kwa hivyo maisha hayafanani.
Mm.
Nikikosa mnielewe mjue nimekosa. Haya, na kama sina cha kuwapatia mkule kwa leo, muelewe mjue leo sina lakini kesho tutapata.
Mm.
Zaidi ya yote tujaribu kuweka watoto wetu katika misingi ya Kikristo.
Amen.
Tupeleke watoto kanisani, wapate mafundisho kanisani.
Mm. Mm.
Naona juzi nimesikia pastors wakilalamika, mnasema tuko na makosa, lakini hamtupatii watoto, unaona?
Mm.
Hayo ni makosa ya wazazi kwa sababu hawakupeleka watoto kanisani, wapate mafundisho kutoka kanisani.
Mm. Mm.
Unaona kama mwenye anashika kiberiti, angejua kwa sheria 10 za Mungu, kuna moja inasema ya kwamba usiue.
Mm. Mm. Usiue kweli.
Usiue.
Angeua.
Angeua. Juu ile sheria ingempiga kwa kichwa, kumbuka ya kwamba kweli maandiko yanasema tusifanye nini?
Mm. Tusiue.
Tusiue.
Mm.
Kwa hivyo ni vizuri watoto tusikize, wazazi tusikize watoto, tuwapeleke kanisani.
Watoto. Aya, tukimalizia kuna ingine nimekumbuka, hii ndio ya mwisho. Any advice to young parents, young mothers and young fathers? Kuna hii generation iko wako 18 to tuseme 27 na wameoa.
Au naweza wa advise ya kwamba wawe karibu na watoto wao.
Mm. Mm.
Unajua kuna vitu zimechangia, juu maisha ni magumu.
Mm. Mm.
Mzazi anaenda saa 10 kazini, anarudi saa 2 ya usiku.
Mhm. Usiku.
So hajui mtoto wake ameshindaje, amekula nini, amefanya nini.
Ako aje?
Bora alimwachia chakula kwa nyumba. Hajui mtoto ametembea akafika Kisii mguu na akarudi.
Mhm.
Kwa hivyo ningependa kuwaambia ya kwamba wawe karibu na watoto wao.
Mm.
Alafu hata kama kibarua imemfunga, lakini ajaribu tu ile masaa amekuja, wamelala waamsha atake kujua mtoto. Unajua kuna changes kwa mtoto ameharibika. Ataona changes kwa mtoto wake na atafute njia ya kufanya nini, ya kumsaidia mapema. Kikubwa ni wakae karibu na watoto, alafu wajaribu kuwaongelesha. Hivyo tu.
Shukran sana. Tumekuwa na mama nani?
Naitwa Mama Blessing.
Mama Ble. Tumekuwa na Mama Ble. Umesikia advice yenye amepiga. Ameongelea mambo ya utumishi, ameongelea mambo ya young mothers, watoto pia na general mambo na parenting. Keep locked, this is Afande Deeno, niko Riara. Hii ni Riara mtaa gani? Manyokani?
Kwa Njenga.
Aishi kwa Njenga mama.
Eh? Si ni Riara kwa Njenga?
Ni Riara kwa Njenga.
Eh.
Haya, juu yote na kwa cheka kitu kimoja hapo utapatia.
Oh.
Si ndio? Blessing akikuja.
Asante.
Mimi naitwa Afande Deeno, unanijua?